Kama ambavyo hapo mwanzo nilikwambia, kwa sasa kwenye masuala ya kisiasa huko nchini Marekani, ukiwa ni upinzani mkubwa sana kati ya Kamala Harris na Donald Trump, ni mengi ambayo tutayashuhudia, hasa namna ambavyo wamekuwa na ukaribu na mastaa wa muziki na hata streamers. Kuna hili ambalo kwa sasa limeweza kuchukua nafasi na kwa gumzo kwa wengi, hasa kumhusisha mgombea urais kwa mwaka huu Donald Trump kushirikishwa kwenye wimbo wa rap wa wasanii wawili, yani rappers Kodak Black na Fivio Foreign. Huu ni wimbo ambao unaitwa ONBOA47, ni kazi mpya kabisa, ni drill music na Donald Trump aje speed bars, yani ajachana, ila tu kwenye intro takriban sekunde 11 amesikika akiweka nia zake za wazi kuwa atawapigania watu weusi ama black community kwa nguvu zake zote, kwa pumzi yake hadi ya mwisho, na kwamba hatoangusha kamwe. So hayo ni maneno ambayo ameweza kusikika Donald Trump akiyasema kwenye kazi kwenye intro, na kisha Fivio Foreign na Kodak Black Speed Bars kuzungumzia machafuko, namna ambavyo watu weusi wamekuwa wakipitia mauaji, kupoteza watu wao karibu, lakini pia kuweka wazi kuwa wako upande wa Donald Trump. Hii huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza kumuona Fivio kwa upande huu, lakini upande wa Kodak Black, kipindi ambacho Donald Trump alikuwa madarakani hata kutoka, alionyesha wazi kwa upande wake, na hicho kilikuwa ni kipindi ambacho wananchi wa Marekani walikuwa wakimpinga pakubwa. Licha ya kazi kutoka, lakini haijazingatiwa pakubwa sana, hasa watu kwanza kulalamika kuwa streaming service ni kama hawataki kuipa promo kazi, kwani upande wa YouTube licha kuwa ni kazi ya wasanii wakubwa, lakini mpaka sasa ina views 1000 pekee, yani kama imeweza kuzuiliwa. Ndio sio hivyo, kwenye maduka mengine ya kimuziki imeonyesha kutokufanya vizuri kabisa. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Donald Trump kushiriki kwenye kazi ya kimuziki official song, na swala hili iko limefuatia ikiwa hivi karibuni tu tumeona akiwa kiapia kwenye public na hata matukio mengine ya kisiasa kwa kutumia entry ya wimbo wa 50 Cent Many Men, na hiyo ni kazi ambayo amekuwa akitumia baada ya kunusurika kifo kwenye shambulizi la kutaka kuuliwa kwa kupigwa na risasi. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusisha Donald Trump, lakini pia ufahamu upande kama Harris tulikwisha kuona Megan Thee Stallion, Quavo, mastaa wengine wa kimuziki na hata Beyonce ambaye alimpa mamlaka kutumia single ya Power katika matumizi yake ya masuala ya kampeni za kisiasa na kadhalika. So unaweza kuona jinsi ambavyo swala la burudani limeweza kwa connect wanasiasa hawa wakubwa kwa nchini Marekani. Hiyo hapa ni SnS Management.